Asante sana ndugu mratibu wa kongamano letu, na asante kwa wote ambao mmehudhuria na wale ambao wanatufuatilia. Tukisoma katiba hii ya sasa samahani kidogo. Tukisoma hii katiba ya sasa inabidi tufahamu ni vitu gani vya msingi ambavyo vinatakiwa viwepo katika katiba yetu. Lakini katiba yeyote ile ambayo inajiheshimu itaanza kusema sisi, kwa kuwa sisi wananchi wa nchi fulani tunakusudia kutengeneza nchi ya namna hii. Hivyo basi, kwa kutumia madaraka yetu hayo tumeamua kutunga katiba. Hivyo basi, jukumu la kutunga katiba ni la wananchi, si la mtu mwingine yeyote. Kosa kubwa ambalo lilifanyika ule mwaka wa 2011 ni kwamba kiongozi wa nchi anasema mwaka huu na sisi nitawapatieni katiba. Huenda ni mtu amepata kutokana na yale matatizo yaliyotokea Kenya, na yeye akashiriki katika mchakato wa kusuluhisha mambo yalikuwa yametokea Kenya. Huenda akaona kwamba ni kitu cha msingi, na kwa kuwa kwa chama kimoja cha siasa katika kampeni zake za 2010 ilikuwa kinazungumzia kwamba tunataka katiba, basi pengine ikawa ni kupoka hoja, na hiyo hoja basi ikachukuliwa na chama kingine ili basi tuweze kufanikisha kwamba tumefikisha hicho kitu mbele. Ndilo tatizo la mwaka 2010 na 11, na watu tunashindwa kuelewa kwamba kama katiba haitatungwa na wananchi, katiba hiyo itaendelea kuwa ina kovu au kilema kisichoponyeka. Ndio maana mimi kwa upande wangu nakazania kwamba katiba lazima itungwe na wananchi. Na wananchi maana yake wote hatuwezi kwenda kwenye bunge la katiba. Ni lazima tuwachague watu kati yetu ambao watakuwa na jukumu la kututungia sisi katiba. Watu hao watakuwa ni wabunge wa katiba au wabunge wa bunge la katiba. Hao sasa ndio ambao watatuwezesha mwisho wa siku kutunga katiba. Itakuwa ni rasimu, na hiyo rasimu watairudisha kwetu sisi ambao tumewapatia madaraka hayo ili tuweze kuamua katika kura ya uamuzi. Referendum, watu wanakosea kila siku wanasema kura ya maoni. Kura ya maoni ni opinion polls. Kiswahili sahihi ni kura ya uamuzi. Watu wanaamua kwamba ndicho hicho, wanatoa uamuzi kwamba katiba hiyo sasa ndio ambayo wanaitaka au hawaitaki. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba ule bunge la katiba likaenda likatunga katiba, wananchi wakaikataa. Juzi Chile wamekataa katiba, wamefanya bunge kura ya uamuzi, wananchi wamekataa ile katiba, wameona kwamba ina vitu vingine ambavyo hawavitaki, wameikataa. Kwa hiyo wamewarudishia tena wakatunge mpya. Kwa hiyo na sisi tulikuwa na tatizo hilo. Sasa ile sheria ya mwaka 2011 ilikuwa inasema wale wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mimi wasemi wa, kuna matatizo ya wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, wale wabunge wote na wajumbe wa baraza la wawakilishi, wale wawakilishi hao ndio sehemu moja ya lile bunge la katiba, na wengine watu 166 kutokana na vyama vya siasa, makundi mbalimbali, hatujulikani kila makundi ni wangapi, wenyewe wakajua huko baadaye alafu ambao watateuliwa na nani? Na rais. Alafu sasa wewe unaniambia mimi ndio nije niheshimu mchakato huo kwamba ndio unanipatia katiba. Tafadhali, unakejeli akili yangu na ni kukejeli akili za Watanzania. Ndio maana kuna tatizo kubwa sana katika ile sheria ukiangalia tu hapo. Sasa na wale watu wakaenda Ile wakatunga, kulikuwa na tume imeteuliwa ikakusanya maoni. Kuna mambo imeambiwa haya uyazingatie na mengine usiyaguse. Kuna mambo kama mambo matakatifu ambayo hutakiwi kufanya nini? Kucheza nayo. Muungano. Tumekuwa na malalamiko ya wenzetu kutoka Zanzibar kwamba huu muungano wa mwaka 64 una matatizo. Wao baraza lao la mapinduzi alikuwa kuridhia. Na vile vile upande wa bara hakuna wakati wote wa Tanganyika walipigishwa kura ya kuamua kufanya nini? Kuungana na Zanzibar. Wengine huwa wanasema hivi Nyerere alikoseaje kwenda kutuunganisha na Rwanda na Burundi? Si ndio? Kwa sababu wale tulikuwa pamoja kwenye nini? Kwenye Deutsche Ost Africa. Sisi hii nchi imekatwa vipande mwaka 1919 baada ya ile vita. Makubaliano ya Versailles yalitukata hii nchi. Sehemu yetu ya Rwanda na Burundi ikapelekwa kwa Wabelgiji. Sawa sawa. Kwa nini tusingekwenda huko? Lakini sisi sasa hatukuambiwa upande huu wa bara kwamba vile vile tunataka kufanya nini? Kuungana na Zanzibar. Amesema mkubwa, basi tunasema amina. Iwe, si ndio? Ikawa. Sasa kuna swala la muungano. Tunalitatuaje? Lakini wewe umesema katika ile sheria ili swala lizungumzwe. Kuna haja ya kuangalia, je, muungano wetu uweje? Serikali za kuongoza nchi yetu ni mbili, ni moja, ni mbili, ni tatu. Lakini kuwapatia nafasi basi wananchi wa pande hizi mbili kuweza kuamua tunakuwa na nchi moja au tunakuwa na nchi moja ambayo ina serikali tatu au mbili au moja. Ilikuwa ni swala la msingi sana. Kwa hiyo unapozungumzia swala hili ni vema vile vile ukaweka mkakati au mfumo wa namna ya kuweza kuzungumzia swala la muungano wetu. Una tatizo kwa sababu malalamiko haya hayaishi. Nasema Wazanzibari tunasema hayaishi, si ndio? Sasa kwa hiyo kumekuwa kuna kitu kinaitwa kero za muungano. Unaambia tumetatua kero za muungano. Hizo sasa kero mbona sisi hatuzijui? Wanazijua ni wachache. Wanakaa huko wanafanya nini? Wanatatua kero za muungano, lakini kila siku zinaongezeka. Sasa kama wananchi hatujakaa kuweza kuamua. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo ile sheria ilivyokuwa. Kwa hiyo tunapotaka kuwa na kusonga mbele, ni lazima tuangalie tunatungaje katiba yetu. Mimi hoja yangu ya msingi ni kwamba katiba itungwe na wananchi kupitia bunge lao. Sasa nani Wakili Malima anasema basi hawa ndio ambao watatengeneza adidu za rejea. Lakini mimi ninachoona tatizo lingine la kisheria ilikuwa ni kwamba ile sheria ya mabadiliko ya tume ya katiba na mabadiliko ya katiba au ya mapitio ya katiba haikuwa na nguvu ya kikatiba. Ni sheria ndogo, ni sheria kawaida, inalenga kurekebisha sheria mama. Sasa sheria ya kawaida inataka kurekebisha sheria mama, na mwisho wa siku ikishindwa hakuna kinachotokea. Ungetegemea basi kungekuwa na mabadiliko madogo katika katiba ya nchi ambayo yanasema tunaweka mkakati wa kubadilisha nini katiba hii. Tunaunda bunge la katiba kuweza kuipitia katiba hii, na litakuwa na mamlaka kamili ya kuwapatia wananchi wa Tanzania katiba mpya. Na wao maamuzi yatakayofanywa na bunge hilo yatalibana katiba hilo, na ni maamuzi ambayo yako juu ya katiba hii. Maana yake yatatakiwa ifanye nini? Yaheshimiwe. Lakini hii ya sasa tunategemea hisani na hiari ya nani? Ya rais. Tena pande zote mbili. Ukisoma ile sheria nasema kwa kushauriana au kwa makubaliano na rais wa Zanzibar. Sasa kuna shida hiyo kwamba unaweza kusema kuna mabadiliko, sisi tunakabidhi bara tena inabadilishwa katiba ya bara ya muungano na inabadilishwa katiba ya Zanzibar, zikitoa madaraka kamili hayo kuweza kuleta mabadiliko ya katiba ya nchi yetu.
Ili mwisho wa siku kitakachoamuliwa kule sasa wajanja wachache wasije wakafanya nini? Wakakipindua, kwa sababu maana yake wameisha peleka, tumeingia katika azma mpya, tumeamua kitu kipya ambacho hakuna mtu atakaweza kukichezea. Madhari bunge la katiba limechaguliwa, tuweka utaratibu kwamba wanachaguliwaje, lakini nategemea kwamba kutakuwa na wabunge maalum. Yaani hawa ni wabunge wa kazi hii. Tunachagua wabunge ile Constituent Assembly kwa kazi moja. Tupeni, tutungieni katiba. Mkishatutungia katiba tukaipitisha, nyie kazi yenu imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo tunasonga mbele. Hao wengine sasa, mabunge mengine yatakayoundwa baada ya hapo, hilo ni swala jingine. Kutakuwa na kipindi cha mpito. Wanaweza kusema wakataja kipindi cha mpito kitakuwaje mpaka tunafika ile katiba kuweza kutekelezwa kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo kuna swala la msingi. Sasa mimi nina shida na hoja ya kusema kwamba tutokee pale alipotuacha Warioba. Kwa jinsi nilivyosema, kama mchakato mzima ni mbovu, si ndio? Garbage in, garbage out. Kile ambacho kimeanzisha ni kibovu. Uwezo ukaniambia mwisho wa siku mambo yamekuwa masafi. Yanaweza kuwa kweli ni wataalamu wametuandikia vizuri, lakini jinsi walivyopatikana, wamepatikana vibaya, wamepoka madaraka ya wananchi. Kwa hiyo na bado mwisho wa siku wananchi bado hawana uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo ni vema tukaangalia hicho kitu kwamba haimaanishi kwamba maoni waliotoa ni mabaya. Tutayachukua, tuyachukue yote. Mimi nilishiriki mwaka 91. Nilikuwa mzungumzaji wa kwanza pale chuo kikuu wakati kwenye nani? Tume ya Jaji Nyalali. Baada ya kupelekwa tukakaa nyumbani mwaka mzima kwamba tumemtukana na rais matusi ya nguoni, tukapewa adhabu ya mwaka mzima, wenzetu 11 wakafa kwa sababu tulizuiwa kufanya kazi. Tukarudi tukadai damages. Mwenye akasema sasa yaye na mimi hata nifidia nani yale matusi? Nadai damages hata nifidia nani? Lakini akawa ametupatia zoezi la kati. Tukazungumza, tukapigana kwamba lazima tuingie mfumo wa vyama vingi.
Bado dakika 3.
Sawa sawa. Sasa baada ya hapo tukasema lazima tupate katiba mpya. 98 nikazungumza tena kwa Jaji Kisanga. Rais Mkapa hakufurahia mapendekezo ya tume ya nani? Ya Jaji Kisanga. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu wa kutofurahia. 2011 tena, si ndio? Wataalamu wetu hawakukubaliana naye, lakini mchakato ukawa umetekwa. Kwa hiyo mimi hoja yangu ya msingi ni kwamba kama sisi wa Tanzania na tena kama chama chetu cha wanasheria, tuna jukumu kubwa sana la kusimama kidete kupigania katiba mpya. Katiba mpya ambayo sisi tunaweza kuangalia watoto wetu, wajukuu zetu machoni, tena kwenye vijana zaidi. Tutasema tuliwaachia mfumo mzuri wa namna ya kuweza kujiongoza. Lazima tufahamu kwamba katiba inagusa maisha ya kila mtu. Sio kusema ni masuala ya kina fulani, ni masuala yako. Unakula nini ni siasa, ni katiba. Unalala wapi ni katiba. Unapita wapi ni katiba. Unavuta hewa gani ni katiba. Unaishije ni katiba. Haya mambo ya kusema katiba itakuwa tu inatoa mwongozo wa jumla, tafadhali, huenda zilikuwa ni katiba za zamani. Katiba ya sasa, na kutokana na huu ujanja ujanja ambao tumeuona hii miaka ambayo mtu anaweza kujiamulia akawa mtawala mfalme, rais mfalme, ni vema tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweka mfumo ambao utaongoza maisha yetu katika sekta zote na kutoa nafasi ya kufanya mabadiliko mengine baadaye, lakini tukiwa hayo mambo ya msingi yakiwa yameamuliwa na sisi na huo mwongozo ukiwa umetolewa na sisi katika katiba mpya. Na napenda sana kuwahimiza vijana haya mambo ya kuangalia tu visimu simu hivi kuwa wana mapinduzi au kuachia watu fulani, hapana. Wote tusimame tudai katiba. Tudai katiba na kwamba tuanze sasa ili tusonge mbele. Asanteni.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.